Waqad awsa Allahu azza wa jalla ibadahu bisabri inda nuzuli almasaib. Enyi waja wa Allah, Allah amewahusia waja wake kuwa na subra inapofika misiba kama hii. Ikiwa kipenzi chako, ima mzazi wako, ima baba yako au mama yako au mtoto wako au rafiki yako kipenzi au mwalimu wako, kama msiba uliotusibu sisi, Allah azza wa jalla awsa bisabri inda nuzuli almasaib, amehusia watu wafanye subra inapokuja misiba. Qala Allah azza wa jalla wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hivi ndivyo alivyohusia Allah, wape bishara njema wenye kusubiri. Msiba unakuwa ni mzito sana, ulikuwa na mipango naye, mnazungumza, hukujua lipi lilomsibu, akaondoka akatangulia. Watu wengine wanadhani aliyekufa amekufa kwa sababu ya udhaifu, hakujua taratibu, hakufata masharti ya daktari, au yeye alikuwa hali vizuri. Kila anayekufa katika ulimwengu muda wake umefika. Sababu zina tofauti, lakini muda wake Allah alomkadiria katika lauhil mahfudh umefika. Sasa wanatakikana waja wema wawe na subra, na Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, si vinginevyo wanalipwa ujira wenye kusubiri pasi na hisab. Na tena subra katika ule mshtuko wa mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mwanamke tabki inda alqabri, analia mbele ya kaburi, akamwambia ittaqillah wasbiri, mche Allah na fanya subra katika msiba uliokukuta. Akamwambia ilaika anni liannaka lam tusab ma usibtu, kama qala, wewe hujafikwa na kilichonifika mimi. Hakumjua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuambiwa kwamba ni Mtume, akaenda kumwomba msamaha. Mtume akamwambia innama sabru inda sadamati al-ula. Na haya ni mambo ya kujifunza ndugu zangu, haya ni mambo ya kujifunza, kuwa na subra katika majanga, katika mitihani ambayo inatokezea. Antekana mtu awe na subra. Isbir likulli musibatin watajalladi, fanya subra kwa kila msiba utakaokukuta na jikaze, kuwa na jalada katika msiba utakaokuta. Wa'lam anna almar'a ghairu mukhalladi, nafahamu ya kwamba hakuna mtu yoyote katika dunia hii atakayeishi milele. Si ulikuwa na mama yako unampenda? Si ulikuwa na rafiki yako kipenzi? Si ulikuwa na mwalimu wako hukosi darasa zake, amefariki? Wa'lam anna almar'a ghairu mukhalladi, fahamu kwamba hakuna mtu atakayebaki milele katika huu ulimwengu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa an abihi anasema, idha usiba ahadukum bimusibatin, ataposibiwa mmoja wenu na msiba wowote, falyadhkur musibatahu bi, au kumbuke msiba wake huo, ankumbuke mimi nimefariki. Mtume anasema haya kwa kuwa atafariki. Fa innaha a'zamu almasaib, kwa sababu msiba wa Mtume ndio mkubwa kuliko yote. Sasa unagaragara kitu gani? Kafa mtoto wako, kafa mwanao, kafa mtu wa karibu. Kweli ulikuwa unamtegemea, unampenda, lakini yeye ni bora kuliko Mtume. Sasa kijiliwazo, liwazo ya kujiliwaza Muislamu anapopata habari ya msiba wa mtu wa karibu anayempenda, Mtume anasema falyadhkur musibatahu bi, akumbuke msiba wake huo, nikumbuke mimi. Fa innaha a'zamu almasaib, au kama qala an-nabi, huo ni msiba uliokuwa mkubwa mno. Ndio mshairi akasema fasbir likulli musibati watajalladi wa'lam anna almar'a ghayru mukhallad. Kila msiba wewe fanya subra, kila msiba unaokujia simama, sio kwamba usilie, sio kwamba usihuzunike, sio kwamba usitetereke. Kupo binadamu. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar alisimama katika mjumuiko wa watu, anawaambia atakayesema Muhammad amefariki adrib unuqahu. Fadhaiko, hali ni nzito, muda mwingine jambo linakuja kwa ghafla, watu wana mipango, watu wana kheri wamekusudia. Allah anawaambia nawabadilishia chengine na kupeni, huyu muda wake umeisha. Na hii ni safari ya kila mmoja wetu sisi, hii ni safari ya kila mmoja wetu. Fa idha dhakarta musiba, basi utapokumbuka msiba wowote, ukiukumbuka msiba wowote wa musabaha, na yule aliyofikwa na msiba huo, fadhkur musabaka bin nabii Muhammad, Msiba wako ukumbuke kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.